Kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Victor Kawawa imefanya ziara katika kiwanda kipya cha maji ya kunywa cha SUMAJKT Bottling Company Limited kilichopo Mgulani JKT jijini Dar es Salaam ili kujionea shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na SUMAJKT. Ugeni huo wenye lengo la kujionea na kujifunza mbinu mbalimbali za uzalishaji umepokelewa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajabu Mabere pamoja na watendaji mbalimbali wa shirika hilo. Akizungumzia ziara hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Victor Kawawa ameipongeza SUMAJKT kwa juhudi wanazozionyesha katika kiwanda hicho.
Naomba nimshukuru Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye ndiyo take care, ana take care ministry ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa wakati huu kwa kutupa nafasi kamati yetu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kuja kutembelea kiwanda hichi cha SUMAJKT cha Uhuru kinachozalisha maji ya kunywa nchini. Lakini shukrani za kipekee tunampa Chief wa National Service au mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja General Mabele kwa kutupa pia nafasi kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kuja kukagua kiwanda hiki. Ni kazi yetu ya kawaida oversight ya kamati ya Bunge mambo ya nje, ulinzi na usalama. Tumekuja kukagua kiwanda hiki baada ya kupata taarifa kwamba wameshakamilisha yale mawazo ambayo yalitolewa huko nyuma na kamati kwamba waongeze uzalishaji wa maji. Mtakumbuka huko nyuma serikali ilishasema taasisi za serikali na mashirika yake yanunue maji na shughuli mbalimbali za serikali kupitia maji ya Uhuru ambayo yanazalishwa na SUMAJKT. Na huko awali walikuwa wanazalisha maji lita 3250 kwa saa. Lakini sasa hivi baada ya kufunga mitambo mipya yenye uwezo mkubwa wanazalisha lita 10,000 kwa saa, na wamebadilisha pia muonekano wa chupa mbalimbali na aina mbalimbali za chupa katika soko zinazotakiwa. Kwa hiyo wameongeza ufanisi mkubwa, tumeshuhudia sisi wenyewe. Sasa sisi rai yetu ya kamati ya nje, ulinzi na usalama kwamba mashirika, wizara, taasisi za serikali zinunue maji ya Uhuru sisi ili kuendeleza ile azma ya shirika hili kuendelea kwenye soko. Kwa hiyo tunaomba sana mashirika hayo, ndio azma yetu. Lakini kazi nzuri, kamati imeridhika baada ya kuona kwamba wamewekeza bilioni 1 na milioni 600 na ushee kununua kiwanda kipya full fledged ambacho kinazalisha maji lita 10,000 kwa saa. Kwa hiyo tunashauri masoko yale ambayo yalikuwa nasuasua sasa warudi tena, maji yapo yanazalishwa kwa wingi na ni maji super kabisa matamu.
Aidha, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajabu Mabere ameelezea dhumuni haswa la ziara hiyo.
Nishukuru kamati ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Wamekuwa wakitushauri sana kuhusiana na miradi yetu tunayoiendesha kama Jeshi la Kujenga Taifa na hasa SUMAJKT. Kwa kweli wametusaidia sana. Mawazo haya ya kupanua kiwanda hiki yalitoka kwanza, pamoja na kwamba tulikuwa nayo hayo mawazo, lakini yalishinikizwa zaidi na kamati hii kuhakikisha kwamba tunapanua hiki kiwanda. Kwa hiyo baada ya kuwa tumekipanua na tumefunga mitambo na tumeikamisheni imeanza kufanya kazi, kamati ilisema inataka kuja kuona kile ambacho walishauri na kama kweli tumekitekeleza kama walivyokuwa wameagiza. Kwa hiyo nipende tu kuithibitishia kamati, na imeona, wameona na wameona wameridhika na kile walichokuwa wameelekeza kwamba ndicho ambacho tumekitekeleza. Kwa hiyo niwathibitishie Watanzania Tuna dhamira ya kufanya biashara hii ya maji, kwanza maji yaliyo salama, lakini niseme tu kwamba maji haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa hasa kwenye mikoa mingine kwamba hayafiki, mpango wetu ni kuhakikisha kwamba yanafika mikoa yote ya Tanzania. Kwa sasa hivi mikoa yote ambayo inapitiwa na reli ya kati tayari tumeshaweka mkataba na TRC, watakuwa wanatusafirishia maji yetu kwa gharama ile ile, kwamba bei ya kushusha maji haya Morogoro haina tofauti na kushusha maji haya Kigoma. Kwa hiyo kwetu hiyo ni advantage na tutafanya nao biashara vizuri, na tumesha testi, tumeshafanya majaribio, wametusafirishia maji yanapaka Dodoma na biashara ilikuwa ni nzuri tu, hakuwa na shida yoyote.
Na kwa kweli waheshimiwa wabunge walikuwa wanataka kushukuru. Kwa hiyo wanashukuru sana Jeshi la Kujenga Taifa kwa makaribisho mazuri. Itabidi watu wengine kule wakopi kopi hapa. Nimekuja leo kujifunza. Watu fulani fulani huko najua mimi. Itabidi wafuate nyayo. Sawa sawa. Kwa hiyo ni hizo. Lakini pili, nitaka nichukue fursa hii kuwapa salamu za Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Anawasalimia sana, nimezungumza naye kabla sijaja hapa. Na anaendelea vizuri na matibabu kwa kweli. Mimi kwa kweli najiona ni mwenye faraja kubwa sana. Na kinachonipa faraja zaidi, yale yote ambayo mnatolea maelekezo na kushauri mnafuatilia, ikiwemo hili la leo hapa. Mmetoa ushauri, mmekuja kufuatilia ulivyotekelezwa, na kwa kweli tunajiridhisha kama serikali pasina shaka yote juu ya ushauri wenu mzuri ambao unatija na maslahi mapana ya taifa. Hata leo mwenyekiti hapa alikuwa ananiambia, tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na mashirika yetu ya jeshi la polisi na magereza, kwamba na yenyewe kuna mambo ambayo tunadhani tuandae utaratibu waje hapa waje kupata uzoefu, kwa sababu kiukweli tusimung'unye maneno, SUMAJKT imepiga hatua ya kweli lisemwe, na msema kweli ni kipenzi cha Mungu, si ndio jamani? Lakini mboga lisiharibike ukubwani, tusiwasifu sana. Matumaini yetu kwamba mtaendeleza kasi zaidi ili tuwe na hizi kampuni tanzu za SUMAJKT zenye tija nyingi zaidi kati ya siku zinazokwenda. Na hii ndio kutimiza malengo ya serikali ya awamu ya sita, ambapo moja katika malengo yake kwa mujibu wa mpango wa miaka 5 ya maendeleo ni kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi shindani wa viwanda.
Hafla hiyo imehudhuriwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamad Masauni, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Faraji Mnyepe, Mwenyekiti wa Bodi ya Ushauri ya SUMAJKT Meja Jenerali Mstaafu Farah Mohamed, Mkurugenzi Mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata, wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge, watendaji wa SUMAJKT pamoja na waandishi wa habari. Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hapa ndo mwisho wa ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge, mambo ya nje, ulinzi na usalama iliyofanyika hapa Mgulani JKT. Naitwa Sajini Pombi sana niliyekuletea kipindi hiki kutoka hapa Mgulani JKT. Endelea kufuatilia vipindi na matukio mbalimbali kupitia SUMAJKT TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.